Kutokana na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha mkoani Mwanza, wananchi wa kisiwa cha Maisome na Kaunda wametakiwa kuwa na uvumilivu kwa changamoto walionayo baada ya gati la kivuko cha MV Tegemeo kufurika maji na kwamba serikali inashughulikia harakati za kuwatengenezea kivuko hicho. Hayo yamebainishwa na Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella wakati wa ziara yake ya kukagua uharibifu wa miundombinu mbalimbali ya barabara na madaraja yaliyokatika kutokana na mvua hizo katika wilaya ya Sengerema na Buchosa mkoani Mwanza. Pia amewataka TEMESA kufikia Juni 1 mwaka huu wawe wamejenga banda la wasafiri na choo pamoja na kuweka ratiba ya kivuko inayoeleweka, gharama za mizigo na nauli, na kuachana na tabia ya kutamka bei pasipokuwa na mpangilio.
Tumeona kiwango cha maji kimeongezeka kwenye ziwa, na kwa hiyo magati haya ya kuegesha vivuko yamefunikwa kama mnavyoona hivi tulivyo sasa. Kwa hiyo wenzetu wa TEMESA wanafanya kazi na tumewaelekeza wafanye kazi kwa haraka sana ili kusaidia unafuu wa wananchi kupanda na kushuka kwenye vivuko. Hakuna namna nyingine, lazima wenzetu wafanye kazi usiku na mchana ili kupunguza adha hii. Lakini tumewapa rai wananchi, mvua hizi tunaambiwa zinaendelea kunyesha, wale ambao wanaona wako mabondeni watoke waende kwenye maeneo ya miinuko ili kuwa salama zaidi. Serikali inajali maisha ya kila mwananchi, isingependa kuona kuna maisha ya mwananchi yamepotea kwa sababu ya neema ya mvua. Hilo serikali hatutalikubali, na ikibidi kuokoa maisha ya mtu kwa nguvu tutafanya, kwa sababu huo ni wajibu wetu wa msingi. Lakini tumewaambia vile vile wale ambao majengo yao yanaonyesha udhaifu, basi kwa muda watoke kwenye majengo hayo, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya nyumba zikianguka na zingine zikileta majeruhi. Tusingependa na haya yatokee. Watoke kwa muda ili kupisha kufanya matengenezo au kusubiri mvua zikiisha ili kuepuka ajali. Lakini la pili, tumeona, tumekuja na ndugu zetu wa TANROADS, ndugu zetu wa TARURA. Tumepita maeneo mengi ambako maji yamekata barabara, lakini ndugu zetu hao wamejitahidi kwa kiwango chao kurekebisha barabara ili zipitike. Kuna maeneo bado wanayafanyia kazi. Rai yangu na maelekezo yangu, tumewapa wiki moja maeneo yote haya ambao wameshaweka wakandarasi na ambao hawajaweka, wawaweke barabara ziweze kupitika, wananchi waendelee na utaratibu wa maisha yao ya kawaida, hata kama ni kwa matengenezo ya muda, barabara zipitike. Alafu matengenezo halisi ya kudumu tutakuja kuyafanya baada ya mvua kuisha, kwa sababu ukweli ni kwamba tukiingia kwenye kutengeneza matengenezo makubwa, mvua hizi zinaweza zikatuingiza kwenye hasara. Kwa hiyo wataalamu wameshauri na sisi tumelielewa kwamba watengeneze sasa, kwa maana barabara zipitike kwa muda ili wananchi waendelee na maisha yao ya kawaida. Tuchukue fursa ya mvua hizi tulime. Niwapongeze, tunapita kila maeneo, tunaona majaruba ya mipunga, mashamba ya pamba, mashamba ya mahindi. Tuendelee kulima kwa sababu Mungu katupa hii neema, anatarajia tuitumie vizuri.
Nao wananchi wa maeneo hayo wameiomba serikali kuhakikisha marekebisho ya gati la kivuko hicho kinachofanya safari zake kati ya Kaunda Maisome na mkoa wa Geita katika kisiwa cha Nkome, kwani kitendo cha gati hilo kuzingirwa na maji baada ya mvua nyingi kunyesha na kusababisha kina kuongezeka kimewajengea wananchi hofu kubwa ya kupoteza maisha, huku ikidhaniwa kuwa eneo hilo lina wanyama wakali kama viboko na mamba.
Hizi mvua zitabiriki, zinaweza zikaongezeka au zikapungua. Sasa hiyo yote ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Je, zikiongezeka tunafanya nini? Tutaendelea kuyaogelea namna hii au kuna njia mbadala ambayo itatusaidia sisi Watanzania wa Maisome hapa? Lakini jambo jingine mheshimiwa, hapa mvua ni ya kwetu, jua ni la kwetu, hatuna mahali pa kukimbilia. Wananchi wapo hapa wameshinda hapa. Pengine leo ni msamaha wa mvua, tunaomba kwa sababu umekuja mheshimiwa, mvua imetuhurumia leo. Tungewania hapa hapa. Hatuna kibanda, hatuna sehemu ya kwenda popote kujisaidia. Hata choo haipo. Sasa kivuko cha serikali kinaishi hivi kweli, mheshimiwa mkuu wa mkoa? Lakini jambo jingine tena nikuombe mheshimiwa mkoa, feri yetu ina ratiba maalum. Haina ratiba, tuna timetable hapa. Hii feri inakuja muda wote wanaotaka wao kufika. Hapo umesema maelezo saa 12. Tega mgongo wiki moja upige simu. Sijui kama itawezekana. Kwa hiyo tunataka tupate ratiba ya usafiri wetu wa chombo chetu. Hatujui ratiba. Bado ratiba za mizigo hazijulikaniki. Mtu anapanga tu shilingi 2500, 5000, elfu ngapi? Haieleweki. Kwa hiyo mimi nikuombe mheshimiwa, kama ni chombo cha serikali kwetu kama tunavyoona vingine, hebu tuone Ratiba ya usafiri, lakini ratiba ya mizigo na vinginevyo. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Changamoto ni kubwa sana kwa sababu maji yakijaa kama juzi yalivyokuwa imejaa hapa, kupita kwenyewe ni shida. Kama unavyoona pikipiki zinavushwa kwa kusukuma, wanasukuma watu kwa kupewa hela. Unamwambia mtu unampa hata 2000 anakusukuma kuvusha hapo.
Mahali ambapo barabara limekatwa na maji. Tumekuwa hapa, tumekuwa tukisaidia raia kwa kuwavusha. Wengine wanatupa shilingi 500 kama ni pikipiki, ni makubaliano ya mtu na anayevushwa. Na hii hali imejitokeza tangu mwezi wa 11 mpaka muda huu, at least kama miezi miwili. Hii hali imekuwepo. Tumekuwa tukiwasaidia watu kwa namna hiyo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Sengerema Dr. Emmanuel Kipole amesema kivuko hicho kimekuwa kikitoa huduma katika mikoa miwili kati ya Geita na Mwanza, ila kutokana na changamoto hiyo ratiba ya shughuli za usafirishaji imebadilika katika eneo hilo, ambapo kwa sasa kivuko hicho kinatakiwa kusimama kabla ya saa 12:30 jioni ili wananchi waweze kupita wakati kukiwa na mwanga na kuondokana na changamoto ya hofu ya kuwepo wanyama wakali kama vile viboko na mamba. Ikumbukwe kuwa kivuko hicho cha MV Tegemeo kilizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Mohamed Ghalib Bilali, makamu wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnamo Septemba 26 mwaka 2014. Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka habari mpya.